Ewe mleta mwongozo, waja tuone sifazo, watisha wangu uozo, naomba mabadiliko. Mola unipe uwezo kuyashika maagizo, nisibeze makatazo, nguvu zote ziko kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Mubaraka Kibwana. Tupo hapa Itilima katika kambi ya malezi kwa dhumuni na lengo la kupeana ama kufundishana mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hapa hivi sasa tupo kwa ajili ya kuulizana maswali mbalimbali. Nitaanza kama hivi ifuatavyo. Najitambulisha.
Kwa majina naitwa Kashifu Ng'onole, natokea tawi la Nyangokolwa.
Swali la kwanza linakwenda kwa Kashifu Ng'onoli. Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah.
Maana ya jina la Allah ni nini?
Ni dhati yenye sifa zote njema isiyo na mapungufu yoyote.
Kabla ya kuanza kazi yoyote tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kusoma bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu hulete misaada na baraka katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi anajua yeye pekee.
Sifa ngapi za Mungu zilizotajwa katika Qur'ani?
104.
Taja baadhi ya sifa ya Mwenyezi Mungu.
Arrahmani, mwingi wa rehema. Arrahim, mwingi wa ukarimu. Almalik, mfalme.
Kwa majina naitwa Khalid Sai, natokea tawi la Nangale, mkoa wa Simiyu nchini Tanzania.
Ufafanue baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye anayesifiwa kwa kila sifa njema na yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye uzima wa milele, hasinzii wala halali.
Allah yuko wapi?
Allah yuko kila pahali mbinguni na ardhini.
Je, tunaweza kumuona Allah?
Hatuwezi kumuona kwa macho yetu ya dhahiri, lakini yeye huonekana kupitia sifa zake na kudra zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
La, Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yeyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, si kiumbe, na mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wala ndugu.
Kwa majina naitwa Tariki Omari, nitokea tawi la Mtobo nchini Tanzania.
Unayo dalili gani kuwa Mungu ni mmoja?
Lau kama miungu wangekuwa wengi wangeharibu utaratibu wa dunia. Mungu mmoja angetaka usiku uwe mchana na Mungu mwingine angetaka wakati ule uwe usiku.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukeapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Na Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Mwenyezi Mungu anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake ni kina nani?
Wapenzi wake ni wale wanaomfuata kwa nia safi na kuzitii sawasawa amri zake zote.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, ambayo itaendelea mpaka siku ya Kiyama.
Je, katika umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo mtu aliyeongea na Mwenyezi Mungu?
Naam, naye ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, na makalifa wengine huwa wanaongozwa na Mwenyezi Mungu haswa.
Kwa majina naitwa Idi Mohamed, natokea katika tawi la Mitobo, Simiyu, Tanzania.
Unayo dalili gani kuwa Mungu yupo?
Ni dalili nyingi sana, lakini sasa nitabainisha dalili tatu. Kila kitu kinadhihirika kuwa kina mtengenezaji wake, inadhihiri kuwa kimetengenezwa na mmojawapo katika hii dunia. Hivi hivi sasa sisi tunaona ardhi, jua na mwezi, miti na matunda vinayakinisha kuwa kuna aliyevifanya, naye ndiye Mungu. Na dalili ya pili, Mungu anasema aduuni astajibu lakum, ombeni tayakubali maombi yenu. Na maana Mwenyezi Mungu tukimwomba kwa kumnyenyekea huwa anakubali maombi yetu na kutusaidia.
Kwa majina naitwa Musa Njira, natokea katika tawi la Nangale mkoani Simiyu nchini Tanzania.
Sura ya 58 aya 22 inathibitisha nini juu ya uwepo wa Mungu?
Inathibitisha ushindi wake pamoja na mtume wake.
Toa ushahidi kuthibitisha jambo lililobainishwa katika sura ya 58 aya 22.
Tunashuhudia katika kila zama mtume anapodhihiri watu wa duniani hujaribu kumshinda kwa kila njama, lakini wote hushindwa mbele ya mtu mmoja tu. Hii inamaanisha ya kwamba Mungu yupo na humsaidia sana.
Je, Mwenyezi Mungu anapokea tauba?
Naam, Mwenyezi Mungu hupokea toba ya watumishi wake wote.
Eleza kauli ya Mtume juu ya rehema za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ni mrehemu mara 10,000 zaidi ya mama mzazi.
Eleza kauli moja maarufu ya Saidina Ahmadi kumhusu Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Anajua sana kila lugha, tunaweza kumwomba katika lugha yoyote.
Unapoingia nyumbani au unapokutana na mtu yeyote unapaswa kusema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani, amani iwe juu yao na rehema ya Allah.
Soma ombi la kukuzidishia elimu.
Rabbi zidni ilman.
Soma maana ya Rabbi zidni ilma.
E Mola wangu nizidishie elimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini kwa mtoto mchanga anayezaliwa?
Mtoto achukuliwe katika mkono na kusomewa azana katika sikio la kiume na ikama katika sikio la kushoto.
Muislamu akisikia habari njema anatakiwa aseme nini?
Alhamdulillah, sifa zote njema za Mwenyezi Mungu.
Kabla ya kusema utafanya hili na lile, unatakiwa useme nini?
Insha Allah, Mungu akipenda.
Ukifanya kosa fulani unatakiwa useme nini?
Astaghfirullah, namwomba Mungu anisamehe.
Ukipokea kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote unatakiwa useme nini?
Jazakumullahu khairan.
Ukiwa unaona kitu kizuri au mandhari mazuri unapaswa kusema nini?
Masha Allah, kama alivyopenda Mungu.
Muislamu anatuambia nini kuhusu kuanza kazi?
Tuanze kwa mkono wa kulia na kusoma bismillah.
Mkono gani utumike kusafisha pua na baada ya haja ndogo na kubwa?
Mkono wa kushoto.
Ikiwa unapata habari ya kifo au hasara fulani unatakiwa kusema nini?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Haya, sogea, sogea, sogea huko. Mikono usishike hapo mkono. Mkono usiegemee nani? Wewe sogea, sogea wewe kidogo. Hapa hapa. Viviko visome. Haya, moja, mbili, tatu. Kaeni huko.